Waache kwa wa kwanza, sisi watu wenye mafanikio, finalist. Sasa ukisema jezi zao wametoa, angalia walio za jezi.
Jezi wanasema wenyewe unyama mwingi.
Wametoa Morogoro zile. Zile wametoa Morogoro zile.
Morogoro.
Kwenye kiwanda cha Morogoro ndio wametoa.
Ah, wewe bwana.
Ah. Wametoa Morogoro. Hizo jezi wametoa.
Yaani maana wamechukua Morogoro akazileta.
Wametoa Morogoro kwenye kiwanda kile cha nani?
Cha.
Huyu kanikumbusha Polisi Kionda ndio wametoa hizo Morogoro. Umeelewa vizuri? Hizo jezi wametoa Morogoro, zimepanda ndege. Watuonyeshe picha. Picha mimi wakinionyesha mtu picha zinashushwa airport, hizo jezi zinashushwa airport. Mimi ninawapa.
Sasa kazi zimeshushwa labda usiku nini labda. Kama imeshushwa usiku.
Nini?
Kama zimetoka jezi zimeshushwa usiku.
Usiku? Picha ipo. Airport watuonyeshe. Ndege gani imeshusha mzigo jezi za Simba. Umeelewa vizuri eh?
Sunderland mwenyewe.
Ehe, Sunderland yule one. Yule kazi yake kuuza jezi tu. Mjanja mjanja wa mjini.
Kuna maana Sunderland kachukua ka Morogoro yeye ni aje?
Kachukua Morogoro, alafu yule walionitimua yule Simba, yule Kasimu Deuji, Asimu. Umeelewa eh? Yule ndo bingwa kutengeneza jezi za haraka haraka namna hiyo. Umeelewa? Ndio maana wameweka sehemu ya kutolea manyonyo sasa hivi. Jezi imekuja mpaka hapa. Umeelewa? Nyonyo sasa hivi ukitaka nyonyo la shabiki wa Simba unaliona. Yaani wewe ukipanda na daladala kishika hivi, wewe chungulia hivi tu naliona.
Naliona mapema.
Umeelewa vizuri? Yeye unaona kule, umeelewa vizuri? Sasa hivi shabiki wa Simba lazima atembee na mtandio.
Ndio.
Lazima apige hapa ili ziwa lake lisifanyeje?
Hebu tuziangalie vizuri.
Lisionekane. Wewe ziangalie vizuri, ziangalie vizuri. Unaona bana? Ziangalie vizuri, zina manyonyo. Si hapa pa kutolea nyonyo. Si hapa kama mtu anataka kunyonyesha, si hapa. Si hapa. Hapa pa kutolea nyonyo. Sasa hizo je, unataka uniambiaje? Tena wewe kama singlendi sasa. Umeelewa vizuri? Ndio maana ninakwambia vipi? Mwanamke wote sasa hivi akivaa jezi ya Simba kama mke wa mtu hawezi kutoka.
Tembea na mtandio.
Hawezi kutoka kwa sababu jezi haifiti kama hivi. Unaiona hii? Iko shingoni kabisa hii. Maana yake hapa kwanza huwezi kutamani. Unajua mtoto wa kike ukiona sehemu hizi lazima utatamani tu mtu. Uliko polijali. Maana yake kama mke wa mtu akivaa jezi ya Simba inabidi mtandio upite hapa. Kama mwanamume ukivaa jezi ya Simba una chale umepelekwa kwa mtaalamu, inabidi wewe uvae singlet lifike hapa.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu jezi inafika hapa. Umeelewa vizuri? Sasa nyonyo lako linaonekana. Ukipanda daladala ukiwa hivi, watu wanachungulia hivi. Kama mtoto wa kike, unajua mtoto wa kike maziwa anatutumuka hivi. Sasa imagine ikifanya hivi, hapa pote panakuwa po wazi hapa. Hapa pote panakuwa po, ina maana wewe utachungulia hivi tu, unaona unaangalia hivi ziwa lile, unaona bana upate shida. Hizo sio jezi, hizo blouse za kike. Unaona bana, hizo jezi, hizo blouse za kike inabidi za kuvaa mtoto wa kike umsifie, yuko bichi, anavaa, na kama yani kama mimi sipati picha akivaa yule bonge yule. Yule wanamuita Likilozi. Hiyo jezi akivaa yule Likilozi wa Simba. Umeelewa?
Chiko mwenyewe.
Akivaa yule mzee wa mapama. Hiyo jezi. Yule make ziwa kiswaswadu. Umeelewa, ziwa lake itakuwa kiswaswadu. Akivaa yule Nzalamu. Umeelewa? Jezi hizo sijui za kuwaje nyonyo zao. Maana wale wana manyonyo. Unaona wana manyonyo.
Unabidi nao avae watembea na nini na mtandio.
Wao inabidi wavae singlendi ndio wavae jezi hizo. Lakini wakivaa jezi tupu kama yule Likilozi wa Simba, ziwa lote nje. Yule Nzalamu ziwa lote nje. Sawa, yule Dula sijui hapo Dula Nzalamu yule anaweka Antonio Koshibo.
Kushibo.
Hizo Koshibo, Chilimeni hizo hapo kuna nguo fulani zamani ilikuwa tunaita Chilimeni, Koshibo. Sawa. Au yani kama mfano Telewani. Hizi jezi kama mfano Telewani, chupa za Telewani zinaziba mkanda mdogo, zinaziba mbele, mkanda nyuma mdogo, ndio hizi jezi hizi za Simba hizi.
Sawa.
Umeelewa vizuri? Sasa ukiniambia Simba wapo katika maendeleo, hawapo katika maendeleo, wao viongozi wahuni, mashabiki wa Simba wahuni, au yani shabiki wa Simba sababu tunao makazini hapa, tunao mitahani, tunao sehemu huku mitaani, maskani, umeelewa?
Yeah.
Majumbani mtu tunao, wameshaweuka kwa uchizi waliokuwepo nao, wameshaweuka kwa sababu viongozi wao wameshaweuka na wao wameshaweuka. Sisi kiongozi wetu smart. Sasa waache wafanye hiyo kazi wanayofanya, wafanye taratibu zao, propaganda wanazofanya. Sisi watu wa mafanikio wao wafanye huko. Lakini ninachoshukuru mimi yote kwa yote kwamba msimu huu tumeanza kujua mapema mipango yao. Tumeanza kujua mipango yao mapema.
Mipango yao.
Yani mapema kama alivyosema nani kiongozi wetu, msemaji mwenye akili timamu, mwenye mawani ya bei, msemaji aliyeenda shule, msemaji ambaye anaweza kuchambua mpira. Ahmed Ally siku mkimuoji, siku mkimuoji Ahmed Ally, siku mkimuoji Ahmed Ally, Natoa shilingi 30,000.
Yeah. Sasa hapo unamaanisha nini sasa?
Mimi natoa shilingi 30,000.
Unamaanisha nini sasa?
Auzungumzie mpira. Ahmed Ally.
Auzungumzie mpira.
Auzungumzie mpira. Umeelewa vizuri eh? Taratibu za mpira, miko ya mpira, na uchambue mpira na nitajie wachezaji wa zamani. Umeelewa vizuri? Wa Manchester. Kikosi cha Manchester cha mwaka 88.
Au tuseme cha kina Ferguson, cha Ferguson.
Au sijui nitamuonea. Umeelewa? Sijui nitamuonea nikimtajia mwaka 80 au 88 au 70 na ngapi, sijui nitamuonea.
Unaona kuna mbele kama anakijua.
Anakijua. Huyu akitaja huyu mkamstukia, mkamwambia bana nitajie mwaka na 88 kocha Manchester alikuwa nani? Akitaja haraka haraka hapo kwa hapo 30,000 mimi yani nampa yeye vocha. Nampa yeye vocha. Akitaja kikosi cha Manchester cha mwaka na 88 au kocha wa Manchester mwaka na 88 au mwaka na 80 kocha wa Manchester. Sawa eh? Mimi nampa vocha hapo hapo, nipigieni hapo hapo nampa vocha. Maana 200 200 sio kwamba apata anapata. Umeelewa? Lakini hela haigombani. Mimi namtumia hela ya vocha kwenye simu yake. Bu, 30,000 hapo hapo. Huyo Ahmed Ally yani akizungumzia mpira. Kwa sababu gani? Sio mtu wa mpira. Hawezi kuzungumzia mpira Ahmed Ally. Ahmed Ally anakuwa mshamba mshamba tu, mjinga mjinga, na mpira yule hajacheza.
Kutoka Azam yule.
Muulizeni mpira kacheza namba ngapi? Muulizeni, mimi mkikutana naye muulizeni. Mwambie bwana kuna swali moja, mdau mmoja mpenzi wa mpira wa Yanga, mzee wa Kilinge, anakuoji hivi, ulicheza mpira? Ndio, timu gani? Timu fulani, namba ngapi? Umeelewa vizuri?
Namba 9.
Namba 9 aliyocheza yeye, akuchambulie namba 9 katika majukumu yake mwaka huo ilikuwa mfumo gani alikuwa anacheza na ilikuwa taratibu zake vipi. Haja ataje mpaka timu yake aliyochezea. Ahmed Ally hajacheza mpira. Babu yake yuko hapo, Ahmed Ally.
Wapi?
Hapo yuko hapo babu yake Ahmed Ally. Umeelewa vizuri? Sababu kwanza yule Yanga.
Kwa Ahmed Ally Yanga.
Yule Ahmed Ally Yanga, wallahi wa billahi. Mimi nankabili Mungu.
Sasa mbona kule yuko anafanyaje?
Yule Yanga, yule kaenda kutafuta maokoto tu. Umeelewa? Yule kaenda kutafuta maokoto. Yule Yanga. Yanga piu, Yanga piu, yani Yanga piu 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 kama unavyoona Matola. Matola Yanga piu. Umeelewa vizuri? Mimi ninakwambia yule maokoto. Hapo ni kwa yaani mimi nakwambia timu hizi sasa hivi zimebadilika kidogo. Zamani ilikuwa kile unakomaliza kucheza ndio timu yako. Sasa hivi mtu alikuwa uajiliwi mpaka uwe timu ile. Umeelewa? Ahmed Ally kaajiriwa kutokana na yani mpira wa Simba na Yanga sasa hivi sio mbadilika badilika kimipango mipango. Maana yake sasa yule pale wameenda kule, yule mzee wa Yanga piu, sio picha yake. Mimi sinakili ile picha aliyopiga pale. Babu yake yuko hapo aliyomlea. Aliyomlea yule.
Anasema kabisa huyu Yanga.
Aliyomlea yule Yanga. Umeelewa vizuri? Yule Yanga. Sawa. Sasa ndio maana nakwambia ukikutana naye muulize umewahi kucheza mpira? Ukikutana naye muulize, je, kikosi cha Manchester mwaka 98, 88 wewe unakikumbuka? Au mwaka na 80 unakikumbuka kikosi cha Manchester na kocha alikuwepo nani mwaka na 80? Umeelewa vizuri? Mara ya mwisho kuchukua, yani kuja pale huyo kocha, sijui unaelewa vizuri, yani atoe zile data za mpira.
Nakuelewa.